Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu, yana siri zake. Kila mwanadamu ana mipangilio yake ambayo alipanga, lakini wengi hawaendelei kwa sababu wanamwaga siri zao na watu. Watu nao ni wao hawa ulimwengu tunawajua, wanakuendea mahali anakufunga. Kama nilivyotangulia kusema, kuna watu hii dunia wamechoka. Kwa hivyo kama unaongea mambo yako, angalia unaongea na nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamechoka. Sasa wewe kama unakuja na moto moto wako unamwaga siri zako na mipango yako, hey, hey. Ngoja uone vile mipango yako itazikwa kwenye kaburi huko, isinuke hata moja. Maana kuna wengine wamechoka, ukimwelezea siri zako anasema huyu nataka kwenda wapi? Vile nilivyo mimi naye atakuwa hivyo hivyo. Hamjui mwanadamu ana moyo wa mwanadamu ni ugonjwa wa kufiisha. Huwezi jua kilicho ndani ya moyo wa mtu, hauwezi jua hata kidogo. Mambo yote ongea, lakini siri zuia, maana hiyo ndio mlango wako wa bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio iliacha Mfilisti ana halali. Tunataka tujue huyu mtu anatumia siri gani, ni siri gani, ni siri gani? Kuna mwingine alitoa siri zake akasema, mimi alikuwa anaongea huyo kijana, anasema mimi nataka nikimaliza kusoma tu naingia kwa jeshi. Sasa anaongea na marafiki zake, mimi naingia kwa jeshi, mkija mkichezea takuja atia pingu hapa mtaani. Anaongea na marafiki zake, mimi nitaenda kwa jeshi. Anaongea na marafiki zake, wewe alimaliza kusoma mpaka leo anauza njugu. Jeshi la kuuza njugu mpaka leo. Jeshi linauza njugu. Alizimwa vizuri. Baba alikufa kabla amalize shule, na ndiye ambaye alikuwa ametegemewa. Sasa jeshini utaingia na nini? Hakuna. Akabaki vile alivyo. Yote 19 ilikuwa lazima asiende kwa jeshi. Na ndolewa yule ambaye ndio ni tegemeo lake ili aende jeshini, anatolewa. Hivi ndivyo watu wengi huwa wanauliwa mipango yao kwa namna hii. Umetegemea mzazi atakupeleka mahali fulani na siri zako nazimwaga kule. Wale watu wanasema oh, si kwa sababu anasema hivyo kwa sababu ya mzazi wake ana kazi kubwa. Ngoja anafutwa kazi yule mzazi. Haya, unabaki pale, utaenda jeshini wewe? Hauendi.